John, jana nimekupigia sana simu ndugu yangu, hujashika simu. Why?
Hamna kaka, miharakati tu, si unajua.
Harakati gani unakosa hela ndugu yangu? Mimi jana kulikuwa na mishe za hela ndugu yangu. Nakupigia simu ushiki, unaona? Alafu licha ya hivyo, umeona? Sasa kama ele wenyewe hii una mishe za hela kibao. Nitamani nikupigie simu lakini nikajua tatizo ya jana. Kwa makini ya maisha. Unamsikiza sana mke wako ndugu yangu, eh? Haitakiwi hivyo.
Kumbuka wewe ni mke wangu lakini.
Angalia, angalia, nenda na wakati, nenda na wakati, sawa? Mke wako yupo, maisha yapo. Wewe bila kufanya kazi utaishije? Sasa kama leo yenyewe umeona leo kuna party majira saa 5:05 kuna party watoto wazuri kibao. Unaelewa? Natakiwa tuende tukaspendi. Sio unalala unakaa ndani na mke wako muda wote.
Kumbuka mimi nina familia. Na yule ni mke wangu. Wewe unafikiri huo muda mimi nitakaotoka atajisikiaje? Na pia nitamwachana nani pale nyumbani?
Sawa, najua mke wako anajifanya mama mchungaji, wewe sijui ndo baba paroko. Mungu, yani mtu wa Mungu ajifanya muda wote mtu wa Mungu. Yeye Mungu anamjua, ashaye kumuona Mungu yule? Au wewe mwenyewe unakaa naye ndani, ashaye kuonyesha Mungu kwamba huyu ndo eh? Badilika ndugu yangu. Mimi leo nataka tutoke, leo nataka nikutoe leo baadaye. Jioni, sawa, nitakupigia simu majira saa 5.
Sidhani kama itakuwa rahisi mimi kutoka huo muda ambao unahitaji.
Sawa, nakuomba jitahidi tutoke.
Sawa, nimekuelewa. Ila sidhani.
Nguvu ya Biblia naiona, nguvu ya Biblia.
Ndugu yangu sasa John, umeona? Nimekwambia leo tunaenda kwenye vibe. Hapa ndo. Tumia, tumia, tumia. Umeona hii? Hapa nimekuja na hela, utaondoka na usafiri na kulipia, sawa? Oh.
Mchezo wako unazingua zingua.
Ah, na wewe unakaka.
Unajua wewe mambo mengi.
Sikiliza ukazania mama lokole. Angalia, unaona mimi nakuleta hapa na enjoy life. Hii, shika hii. Inatosha hiyo?
Unaona mambo yako sasa.
Hiyo taweza kutosha nauli.
Zingua muda mwingine.
Bwana wewe.
Unajua. Ukiniambia mapema. Sio nakaa na mlokole ndani kule kila siku mabibilia nini.
Wewe ndugu yangu. Mama lokole, mama lokole.
Zingua zingua.
Kuletea pisi moja imenyooka kali.
Wewe kwanza wewe unachanganya kitu kimoja.
Sawa?
Wewe ulikuwa wapi muda wote huu?
Amefanya mume wangu kawa cha pombe. Amefanya vingi vingi tena visivyo na maana. Nilimuamini kumbe hakuwa na maana. Oh.
Oh, wow, mtoto umemwona mtoto?
Namwachia Mungu tu.
Mtoto anamuona jinsi alivyo tofauti na ule mlokole niko kianyuka Biblia, akisimama Biblia, akienda chooni Biblia, wapi na wapi bwana, ungeniambia mapema.
Tulia, tulia. Safi, huyu ndo mtoto. Subiri na nakuja, nakuja, nakuja. Nakuja, nakuja, nakuja.
Mtoto unashangaa nini? Kaa hapo kwenye meza. Oh, vipi? Oh, wewe vipi? Wewe ni wewe utakiwa yani urelax, umekutana na Biblia, unajua. Alafu ile oi oi sana tu unakula, unajua. Nakula kweli, unajua. Sikiliza, usije ukaleta mambo mengine. Shuka chini twende hivi tu na mkandagano. Oh, mambo mengine.
Taratibu taratibu babangu, unashuka. Taratibu babangu, usije ukaniangusha bora.
Sawa sawa sawa. Unajua mimi sipendi mambo haya. Sana.
Kuwa naye
Tunaenda mbele
Jamani.
kwenye raha na dhiki, kumbe muongo, muongo sana.
huko. Siku wa manane unagonga unatoka mzima. Wewe kila nikisema utulie, unapoa poa tu kwa nini? Wewe wa mlango unakuwa kwaje? Wewe mama, wewe mama wewe. Wewe vipi wewe? Ufungua mlango bwana. Rizwa kugamua usikie. Unapigiwa simu, simu pokee. Ule mabwana zangu. Unafanya mapenzi tu. Wewe haya ile. Wewe Jessica, hebu fungua mlango bwana. Ushachoka. Unapiga. Huyu kwa nini huyu?
Kutoka bwana. Leta ujinga, unatadharau. Unapiga simu zangu baadaye. Wewe bali mtoto mimi sina akili. Unakwaje? Unanifahamu sina. Unanifahamu sina akili. Sasa subiri. Unanifahamu sina akili. Timamu. Mimi sina akili timamu, wewe paka naumia. Wewe fala nini? Unachukulia baridi au unafanya nini mtoto mdogo unachukua itikeli. Hebu alafu mimi napoongea sitaki ukae chini. Hebu angalia uso wako. Unafanya ushenzi, unafanya umalaya tu ndani. Wewe nimekuoa kwangu mimi uje ukae. Sijui umeelewa? Mimi nafanya kazi zote hizo kwa sababu unajua kabisa wewe hapo inspector. Unakaa na mitabutabu yako hiyo. Unajifikiri wewe Mungu anakujua, wewe Mungu unamjua wewe. Wewe unafahamu sina akili, si ndio? Unasoma Biblia yako haina hata maana. Naingia ndani wewe unachukulia baridi, mimi natoka huko unakuja malaya, unafanya mapenzi ndani kwangu. Alafu mimi nakwambia kijinga wewe. Sasa subiri, nasema hivi, subiri uone. Subiri uone, wewe mimi sina akili. Unafanya mimi balaa, wewe mimi nakuchukulia poa tu. Wewe poa nini? Wewe sema poa tu hapo kwenyewe, huku ndani usirudi. Mimi nakwambia huku ndani usirudi, huku nakugonga mimi ufe. Wewe vipi wewe? Hapo sikiliza nikwambie kitu kimoja, usichukulie baridi. Tena nakwambia hivi, huku ndani uji hapo hapo. Mbwa wewe, wewe mpuuzi tu. Hapo fanye lolote.
Oh, Mungu wangu. Oh, Mungu wangu. Mungu wangu, kwa nini mimi kila siku? Kwa nini mimi nateseka kila siku Mungu? Kwa nini umenipa mtihani mzito kila siku mimi? Kwa nini nimekukosea Mungu? Nimekukosea nini wewe? Ona sasa mama wangu anarudi amelewa. Mungu nisaidie mimi, nisaidie. Peke yangu siwezi, Mungu nisaidie.
Amefanya mume wangu kawa cha pombe. Amefanya vingi vingi tena visivyo na maana. Nilimuamini kumbe hakuwa na maana. Oh. Namwachia Mungu tu. Nguvu ya Biblia naiona, nguvu ya Biblia naiona, naiona, naiona.
Nimeitikia uitikio wako madam.
Sawa, nashukuru. Kwanza habari ya nyumbani?
Ni nzuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante. Samahani nimekusumbua.
Bila shida, najua kabisa kwamba ni majukumu yetu haya. Unajua watumishi wengi bila kufanya hivi vitu sio wito.
Shida yangu ni moja, baba mtumishi.
Ndio.
Tangu umemwombea mume wangu siku ile amepona kweli. Lakini shida moja imekuja kuwa mume wangu amekuja kuwa mkorofi sana, tofauti na mwanzo. Mume wangu sasa hivi analewa sana, analewa. Alikuwa hajawahi kunywa pombe, lakini tangu siku ile analewa sana, anarudi analewa mpaka hawezi kutembea, anabebwa. Mume wangu amekuja kuwa mtu wa wanawake sana, yani kubeba wanawake ovyo ovyo. Mume wangu sasa hivi ananipiga sana. Hakuwahi kunipiga tangu amenioa. Ila tangu siku ile mume wangu ananipiga sana sana, kila kirudi ananipiga. Sijajua, yani sielewi. Sijui utanisaidiaje hapa kweli.
Najua madamu na imani, na imani yako ni kubwa sana, naamini. Na mpaka siku ile ninakuja kwako nilikuwa naamini kabisa kwamba Mungu aliniita nije nyumbani mwako. Na siamini kwamba hilo jaribu lako litaendelea kuwa hivyo hivyo. Yaani kwamba halitabadilika. Na mimi ninachokiona ni tupange siku mimi na wewe tuombe, akiwepo naye mwenyewe pia, tumkabidhishe mbele za Mungu. Naamini kwamba mambo yote yataisha. Na hayo yote hayo ninajua ni matokeo. Bwana akitaka afanye kazi, kuna mambo mengi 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 yanatokea.
Amina baba, asante, ubarikiwe sana.
Amina.
Nashukuru kwa kuendelea kunitia moyo. Mungu akubariki.
Amina mtumishi. Sasa mimi nilikuwa naomba kwamba siku nyingine usiogope kuniita, na kitu kingine kikitokea hapa ni nyumbani. Unaruhusiwa kuniita muda wowote ule, maana sisi tupo kwa ajili ya watu. Amina sana. Amina sana. Amina.
Namwachia Mungu tu. Nguvu ya Biblia naiona.